TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwanga.
Wabarakatuh. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kukutana katika nyumba yake siku kama hii ya leo. Allah ambaye ni mmoja, hana mshirika, aliumba. Allah ambaye amehukumu kila ambacho kina nafsi kitaondoka. Na msifu na mtukuza yeye Rabbul Izzati wal Jalal, natubia kwake. Nashahidia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Mtoto Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye na alizi na sahabazi na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu, kama jinsi ilivyo program ni kwamba kuna ndugu zetu ambao tunachukua dakika 10 tu kisha niwapishe na wao, tunasoma kisha tunawapisha. Malengo ni kuja kukufikishieni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخه والحاضرين والمسلمين والسامعين أجمعين. يقول الشيخ فوزان حفظه الله في كتاب شرح السنة لإمام أبي محمد حسن بن علي بن خلف البربهاري رحمه الله رحمة واسعة، قوله: وكذلك كل بدعة أحدثت في هذه الأمة كان أولها صغيرا يشبه الحق، فاغتر بذلك من دخل فيها ثم لم يستطع الخروج منها. الفتن أول ما حدثت في الأمة بسبب التساهل مع أهل الفساد حتى عاثوا في الأرض فسادا.
Ma ahli madha?
مع أهل الإفساد، نعم،
Il-ifsad.
بسبب التساهل مع أهل الإفساد حتى عاثوا في الأرض فسادا وغسلوا أدمغة الشباب والعوام وحثوها من الشر حتى حصلت الفتن في الإسلام وبين المسلمين كما هو معلوم. هذا كله بسبب التغاضي عن أهل الشر وتركهم حتى يستفحل الأمر، فلا بد من الحزم وسد الباب في هذا الأمر، ولا يعصم من البدع بعد الله جل وعلا إلا العلم النافع. أما الذي ليس عنده علم فهذا ينجرف مع البدع ويظنها طيبة لأنه لا يدري عن البدع، فلا ينجي من البدع إلا ما أمر به الرسول صلى الله عليه وسلم من قوله: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين.
Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunasoma maneno mazuri kutoka katika kitabu Sharh Sunna ambacho ni kitabu walillahi alhamdu wal minna kimepata kabul kubwa sana ulimwenguni, na hivi sasa kinasomeshwa nafasi mbili. Sheikh Ali anakisomesha kule Cibitoke, na hapa pia tunajitahidi. Waislamu wanasema wakadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma. Jamani, uhakika ndivyo hivyo kila bid'a ambayo ililetwa katika huyu umma, ilianzishwa katika huyu umma, kana awaluha saghiran, ilikuwa ni ndogo.
Yushbihu alhaqa, na ilikuwa inafanana na haki. Kuna bid'a zinafanana na haki, hata ukiwauliza watu wa Kichendao hawatakubali kama ni bid'a, bali wewe ndio utaonekana kuwa ni mgeni katika hili jambo. Fakhtara bidhalika man dakhala fiha, kisha wakapumbazika watu na wakaona kuwa linafaa hilo, walioingia katika hiyo bid'a waliona kuwa ni sawa tu. Thumma lam yastati alkhuruja minha, walishindwa kutoka katika hiyo bid'a. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inafanana na haki. Alfitanu awwala ma hadathat fil ummati bisababi tasahul. Wanasema alfitan, neno fitan ni mitihani, mitihani. Na hili neno lilikuja kwa maana nyingi sana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alileta likaja kwa maana hata ya ushirikina. Mwenyezi Mungu alileta likaja kwa maana ya ushirikina. Qala ta'ala wal fitnatu ashaddu min alqatl, ay ashirku ashaddu min alqatl. Hapa maimamu kuna siku waliwahi kusema hilo neno nikakaa kimya tu. Walisema hivi eti fitna inazidi kuua. Nikamwambia fitna gani hiyo? Fitna ni neno liko am, sasa maana yake lilitumika kwa maana nyingi fitna. Kwa fitna likaja hata kwa maana ya kumchoma mtu, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat. Mwenyezi Mungu anasema wale ambao waliowachoma waumini wa kike na wa kiume. Fitna likaja kwa maana ya kuua, kwa maana ya kuua. Mwenyezi Mungu anasema idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ay an yaqtulakum alladhina kafaru. Inakuja kwa maana ya kuwa, na hiyo hiyo fitna ikaja kwa maana ya mtihani. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hilo hiyo fitna likaja kwa maana nyingi tofauti. Kwa hiyo neno linafasiriwa ala hasab siyaq, kulingana na sentence jinsi itakavyokwenda. Anasema huyu umma, fitna ilianzishwa katika huyu umma kwa sababu ya kuwekaweka wepesi wepesi, kuzembea zembea. Sio ule wepesi, dini yote nyepesi, lakini watu kuzembea, ili halina maana, ili halina maana, ili mpaka tunaacha mambo yanakuwa makubwa, tunawaachia maahli ifsad, wenye kuharibu. Wenye kuharibu ukiwaacha wanaendelea wao, kwa sababu mikakati yao hawako tayari kuacha, hawako tayari kuacha. Hata athu fil ardi fasadan, wakawa wameweka ufisadi katika ardhi, wakaharibu ufisadi. Waghasalu admighat shababi wal awaim wal awam, wakaosha ubongo wa vijana na watu ambao hawakusoma, wakasafisha, wakaona kuwa wao ndo wanafaa. Wahashauha min ash-sharri hatta hasalat al-fitna fitan fil islam, wakawa wameingiza katika ubongo wao shari mpaka fitna zikatokea katika Uislamu. Makhawarij ukiwaona utaona kama ni hatari sana katika dini, lakini hamna kitu. Mtume alisema wanatoka katika dini. Hivyo hivyo mnakumbuka kijana ambaye aliyempiga Uthmani kofi katika kitabu Tarikhul Kabir chana Imam al-Bukhari, alimpiga Uthmani kofi, amekufa. Shakufa akampiga kofi. Tatizo ni hili, fitna zinakuja kwa sababu ya tasahul, watu kunyamazia nyamazia, kuona hichi hakitasonga mbele. Ukijana walimuonesha kuwa Uthmani anakula pesa za Waislamu, anaweka ndugu zake ndo anatawala dola ya Kiislamu. Akaenda kwenye Al-Kaaba akamwambia, Allahumma laka alayya alla tumitani illa waqad latamtu wajha Uthman. Mwenyezi Mungu nakuwekea nadhiri wewe usije ukaniua mpaka nimpige kofi Uthman. Mwenyezi Mungu akamchukua Uthmani kabla an yatamakkana ashab, kabla yule kijana hajampiga. Sasa wakati walikuwa wanasalia, kwa sababu walikuwa wanaswalia ni watu wengi, wanasaliwa arsalan, makundi makundi. Ilipofikia kundi la vijana, yakaenda kwa Uthman akafungua, kwa sababu jeneza za Waarabu ni za kawaida, huku jua hakuna kama hivi vyetu. Akafungua watu, ni vitu gani nataka kufanya? Akampiga kofi Uthman. Hivyo ndivyo ilivyo. Nayo mtayakuta kitabu gani?
Tarikh al-Kabir Imam Bukhari.
Tarikhul Kabir chana Imam Bukhari. Waislamu waliosha ubongo wa vijana na watu ambao hawakusoma, yani awamu nas, mpaka ikatokeza fitna wa baina almuslimina kama huwa maalum. Fitna ikatokea kwa Waislamu, fitna ikatokea kwa Waislamu. Hadha kulluhu bisababi taghadhi an ahli sharri, yote yani kwa sababu kuwanyamanzia watu wa shari. Ukiwanyamanzia wao wanasogea mbele, na watu wa shari hawagi na shida. Ukiwapa tu ukiwakemea na wao wanarudi nyuma, ukikaa kimya wanasogea tena. Hivyo ndivyo wanakuwa, hivyo ndivyo wanakuwa, hawana uwezo wa kukabiliana na watu wa haki, haiwezekani. Na ndio maana wanasema sema, mnaosikia wako wanasema sema, ndio hivyo. Allah atuwekee wepesi. Anasema watarkihim hatta yastafhima al-amru, kuacha mpaka jambo lao linakuwa kubwa, linakuwa kubwa. Fala budda min alhazmi, lazima jamani kuwa na misimamo, watu kuwa wako serious katika mambo yao. Unajua dunia hivi inatutizama. Dunia ni kitu kibaya sana, hakuna kitu kama kizito kama muda. Leo uko hapa, kesho akiishiwa nguvu unakwenda ha? Na waulize, leo niko hapa mfano kama mimi, kisha nitoke tena nihame kesho, alafu kesho kutwa tena pakisha nguvu na hama pangine. Hii dunia hii ni gharara, ghaddara, inatupumbaza sana. Wasadi albabi fi hadha al-amn, kuwafungia mlango katika hili jambo. Na mimi nawaambia hakuna jambo lao litakuwa likubwa mbele ya haki. Watu wa bidaa, watu wa fitna, hakuna aliwezi kuwa, kwa sababu hata uwe umoja unakuwa ni jamaa. Ndio maana nasikia mtu mmoja Imam Ahmad, yeye alikabiliana na daula Imam Ahmad, lakini mpaka leo ahlul bid'a, watu wa bid'a, mnakumbuka wakati wa Abu Bakr Siddiq walifanya, lakini alisema yeye na akashinda. Hii ni kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wakana haqqan ay wajiban alaina nasrul mu'minin. Naam. La yasimu min albid'a ba'da Allah, hakuna kitu kinazuia bid'a baada ya Allah isipokuwa elimu, tena elimu yenye manufaa. Elimu ziko mbili, elimu ambayo haina manufaa na elimu ambayo ina manufaa. Na elimu yenye manufaa ya kwanza kabisa ni elimu ya usulu dini ambayo ndiyo itikadi. Ndio maana usichangi vitu viwili. Kuna wakati hapa tunaona hawa wenzangu tukianza kuzungumzia fiqh tunaweza tukatofautiana sana, lakini kitu kinatukataza itikadi ya ya kubagi ya kutofautiana aje katika itikadi. Utatofautiana aje katika itikadi? Ndio maana hata kule mahadi mwanafunzi akishindwa akida, mimi nashangaa, vipi tena utashindwa aje tauhidi? Hakuna vya hivyo, hakuna vya hivyo. Kwa hiyo itikadi ni lazima iwe na tuisimamie. Ama alladhi laysa indahu ilmun fahadha yanjarifu ma'a albid'a, ama yule ambaye hana elimu huyu anakwendaga na bid'a. Na elimu ya kwanza kabisa amesema Imamu Ahmad aje, innama ilmu khashyat Allah, elimu ya kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu ya kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhunnuha tayyiba, mtu akahisi kuwa hiyo bid'a yake ni nzuri, li'annahu la yadri anil bid'a, kwa sababu hajui bid'a. Fala yunji min albid'a illa ma amara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min qawli, hakuna kitu ambacho kitamuokoa katika bid'a isipokuwa kile ambacho mtume ameliamrisha. Mtume amesema fa alaikum bisunnati ilzamuha, shikamaneni na sunna zangu, ai mwenendo. Na hii ndiyo hadithi kabisa inaweka wazi wazi manhaji nabii sallallahu alaihi wasallam. So, hakuna khiyar. Hautasema mimi nitajendea kwenye njia yenye barabara ni hiyo hiyo, njia ni ile ile. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wane ambao waliongoka, makhalifa wane wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakri na Umar na Uthman na nani na Ali. Hao wote ni makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipata ukhalifa liqauli sallallahu alaihi wasallam, khilafatu nubuwa badi 30 aman, ukhalifa wa unabii ambao baada yangu utachukua miaka 40. Ama alkhulafa al-arba'a, makhalifa wane ni wale wakubwa wakubwa mnasikia, wa illa khilafatu intahad bimad bi Hasan ibn Ali. Khilafa ilimalizwa na Hasan ibn Ali liqaulihi 30 ama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hawa wane wote Mtume alisema tuwafuate. Mtume alisema tuwafuate njia zao. Na ndio maana kuna watu wanawabidiisha baadhi ya makhalifa, bali wanawakosea, bali na kuwatukana wako, bali na kuwaona hawafai wako. Kwa hiyo hawa makhalifa wane ambao mnaosikia wameingia katika maswahaba, na Mungu alisema kwanza tufate na maswahaba, wameingia humo. Kwanza wana sifa moja ya kuwa ni makhalifa wa Mtume, kisha wakavaa sifa ya pili ya kuwa wanaingia katika kundi lingine la maswahaba. Mnaona cheo tena kinazidi, yani cheo chao si kikubwa, kisha na huku ukiwakuta wanaingia. Wanasema Mwenyezi Mungu akawataja wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan, wameingia humo kwa maswahaba juu, tunalazimika kufuata maswahaba. Kisha wakaingia kukundi la waliotangulia, Mungu alitaka tuwafuate. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wattabi ghayra sabili almu'minin, wali wako, yani tutawafuata wale wana vyeo Mwenyezi Mungu ndio aliyowapa. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Ukitizama Mwenyezi Mungu alituombaga tufate vitu vine tu, vitu vine. Ha? Kitabullah madalil, sina muda. Kitabullah wattabi ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana aliman hakima. Unalazimika kufata ile wahi, fata wahyu, lazima istihdar al-adilla. Wakati unasema ulimwengu ishabadilika tena hivi, waongo ndo wengi na ndo wana nafasi kubwa ya kuwa wanazungumza hivi. Ni kuombana dalili, umevitoa wapi? Sema. Nakumbuka juzi kuna mtu kazungumza habari za watu walitofautiana masala fiqhia, kazileta katika itikadi. Sasa mtu mkubwa ameshazungumza hivyo, unafikiria tunaishia wapi? Hawa wadogo wadogo, si mnaelewa masala fiqhia unaileta wapi? Na mpaka mimi hivi nabaki najishika tu hivi. Mtu ametofautiana masala fiqhia, Sheikhul Islam na ha? As-Subki wametofautiana masala fiqhia, kisha unatuletea kwenye itikadi kweli kweli. Kwa hiyo watu waombe ushahidi ndani ya kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tupe kitabu tu. Kisha ndugu zangu Waislamu, hao ndio makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwafuate. Tukiwafuata tutaongoka. Hilo ni jambo la kwanza, kitabu. Kisha pili, as-sunna, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sunna. Anza kwenye kitabu, kisha anza kwenye kitabu Qur'an. Amesema fata kitabu kisha sunna. Dalili ya sunna katika Qur'an kumfuata Mtume Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kisha cha tatu maswahaba, kufuata maswahaba ni millatun wa din. Dalil wasabiquna min almuhajirin wal ansar. Kisha la nne kufata salafuna al-aslaf waliotutangulia. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Waislamu, acha tutosheke na haya, tumkaribishe shekhe wetu Abu Turab nasi aje atujaze, mashallah tabarakallah. Karibu shekhana. Naam.